Kama tunataki bwana, kumbe tunataka kama tumetoka kwa Zima geto, tumemshona. Tarehe 3 anakuja geto yetu tena, waje na kazi ni moja tu, sisi ni ushindi, umeelewa? Leo tumeenda kumfunga Yanga, imejidhihirisha kwamba Yanga ule uwanja wa Mkapa ameuchezea, na zile ilizi ambazo zimeonekana kwa Mkapa zilizofukuliwa ni za Yanga. Imejidhihirisha, yani umma umejidhihirisha kwamba zile ilizi mnazoziona zilizofukiwa pale kwa Mkapa, wenyewe Yanga ndio wamiliki mkuu wa zile ilizi. Unaweza ukanishangaa mwandishi, ila nitakuuliza maswali rahisi.
Lazima kushangaa hapo. Sawa.
Yanga ametufunga mechi 6 mfululizo kwa Mkapa, si ndio?
Ndio.
Baada ya kuhama uwanja tu, baada ya kuhama uwanja kuja huku uwanja wa Amani, mechi ya kwanza tumwafunga, nimekataliwa goli, mpira mkubwa. Mechi ya pili tumwafunga, alafu kwa Mkapa kunafukuliwa ilizi. Tukitafsiri sasa, ilizi za nani? Yaani zimefukuliwa ilizi, hazijulikani za nani. Mechi 6 ametufunga kwa Mkapa mfululizo. Kuhama uwanja tu, mechi zote uwanja unasumbua. Tafsiri sahihi, zile ilizi ni za Yanga, wamezifukia ili watufunge sisi kila siku. Basi imeisha. Yanga basi hawawezi kutufunga tena Yanga basi wasahau mpaka wanaingia kaburini.
Yanga
Mashabiki wa Yanga wote hawatoshuhudia tena Yanga ikimfunga Simba.
Bwana, uliondoka ukaniambia una kazi yako maalum unakwenda kuifanya katika viwanja vya New Amani Complex pale.
Ndio
Dhahiri inaonekana imewalipa bwana.
ya kazi imetulipa, na hii kazi kitu sio kijua. Tumefika uwanja wa Amani, kuna vitu vingi tumevishuhudia, vitu vya kiovyo. Tumeokota maji yana rangi nyekundu, ndani kuna majina ya wachezaji wa Simba ndani ya viwanja vya Amani. Ndani ya uwanja wa Amani kama mbona kuna drone kwa zinatembea hivi. Siku ya mazoezi Yanga alituma zile drone kwa ajili ya kumwagia mwagia uchawi wao. Ila Mungu mkubwa, sisi tumeenda msikitini tumemwachia Allah, mvua imeshuka imesafisha uchawi wote. Leo Simba anaenda kuchukua ubingwa wa Muungano Cup mbele ya Yanga, mbele ya Pacome, mbele ya Pacome. Sana sema mmetuzidi mpira kisa Pacome hayupo. Wewe tumechukua ubingwa mbele ya Pacome. Yanga kilichowauma sana sio kuwafunga. Yanga kilichouma zile fataki zilizopigwa. Yanga hajawahi kupigwa fataki kama zile. Fataki za Tampo zile. Zile wanapigwa Tampo Marekani ndo zimepigwa jana bana. Zimepigwa fataki mpaka Yanga kaanza kulia. Uwanja mzima wakaanza kulia. Sisi tumefurahi, wana Simba tumeenjoy, tena tumefurahi zaidi na zaidi. Tunakaribisha tarehe 3 katika uwanja wetu wa nyumbani, Meja Isamuhyo. Na tunamtaka refa yule yule. Refa ambaye alosahau kadi. Refa jana kasahau kadi, kaja bila kadi uwanjani. Refa jana kasahau kadi.
Atoa bwana.
Kasahau kadi.
Hujamwona
Tunataka aje tena bila kadi vile vile uwanjani. Tunamtaka mrefa Mkenya. Angekuwa Kayoko jana ile penalti isingekuwa penalti. Angekuwa Kayoko isingekuwa penalti. Lakini refa ana hadhi ya kuchezesha dabi. Yule refa anajua dabi inachezeshwa vipi. Sio dabi inatoa tu kadi ovyo ovyo. Refa anampongeza, refa mzuri kachezesha mpira mzuri sana. Naambia ndugu mwandishi.
Bwana Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka kwenye ubora wake na kilele cha kuwabeba wana Simba kwenye mabega yake.
Nisikilize. Tukiangalia kwa mechi kwa ujumla jana, mchezaji alionyesha quality kubwa ni Mwamba Lusaka Clatous, ambaye kuna Pacome ndani yake, ambaye kuna Okello pekee. Nawaambia nyinyi kila siku, Chama ndio mchezaji bora muda wote Tanzania. Haitotokea kuja mchezaji kama Chama hapa Tanzania, haitotokea mpaka mpira Tanzania unakufa.
Haitotokea
Kuja mchezaji kama Chama. Na nawaambia hiki kitu kila siku, nawaambia wewe, nakwambia wewe, nakwambia wote, nawaambia Okello ni mchezaji wa mechi ndogo.
Allan Okello.
Okello ni mchezaji wa mechi ndogo, big match. Okello umuone jana, ulimuona Okello jana, ulimuona Okello, ulimuona jana, kachukua ile kwa mfukoni hapa, kaekwa hapa mfukoni, mtoto mdogo tukamweka mfukoni, mtaalamu mwenyewe kibabage, kibabage tena kamchukua kamweka mfukoni hapa, hapa tuja humu mfukoni, kafichwa.
Iwekwa mfukoni na na nani hapo? Na nani
Okello mechi zake hizo hizo, mechi za Mzee Jambia ndo anazoziweza, ndio mechi zake anazoziweza yeye za Mzee Jambia. Lakini mechi za kiume Simba na Yanga uwanjani, Okello anawekwa hapa mfukoni. Mimi nakwambia Okello ni mchezaji wa kawaida, hauwezi kukompete na mchezaji wa Simba mmoja mmoja. Tuna quality player. Jana Haula kaumia mapema akatoka. Shughuli ingekuwepo jana. Jana msiba ungekuwepo.
Haule kaumia mapema, msiba ungekuwepo. Wewe umeona alivyoingia mtaalamu mwenyewe, alivyoingia Maema. Tanzania hii, narudia, Tanzania hii viungo ananikosha mimi, Chama, Maema, basi. Hao ndio viungo ambao wananikosha, Chama, Maema. Yanga angempata Maema angelinga.
Yanga wangempata
Maema angelinga. Sisi tuna X factor wengi, tuna X factor Maema, Chama, Luemba, Siaula, Leba, sote X factor. Hiyo ndio Simba Sports Club.
tena, umemwona lakini Ino Luemba kazi aliyokuwa anaifanya
Kazi chafu katikati hapo. Alivyoingia Luemba tu. Alivyoingia Luemba, alipokuja kuingia na Maema, timu imetulia, imepata balance. Kwa zinapigwa tu pasi, kwa zinapigwa. Kuna muda kwa bonus tunacheza kama mpira Ulaya. Ile penalty, ngoja nikupe action. Ile penalty umeona? Niko niangalie hivi kama Ulaya. Penalty imeanza kufungwa hapo uwanjani bado. Jana penalty kwa naangalia kwenye simu. Penalty kusema ni mwalimu anafunga kule uwanjani bado haijapigwa. I sense you. Hiyo elimu mdogo wangu. Kama Ulaya vile. Yaani kwa naangalia uwanjani vi penalty. Anafunga kuna moja sema mimi nashangilia. Kwa sema ni mwalimu anafunga. Jana hiyo. Diarra mchezaji wa kawaida hamna kitu.
jana.
Katobolewa jana. Diarra katobolewa. Diarra katobolewa tena na tobo. Katobolewa. Katobolewa Diarra.
Bwana, mnawaambia nini tarehe 3 sasa?
Waje. Kuna nyimbo ya Simba naomba. Waambie waje, waje tunataka waje. Waje, waje tunataka. Waambie Tanzania wataondoka bila kuaga. Meja Isamuhyo wataondoka bila kuaga.
Isamuyo.
Wataondoka bila kuaga. Meja hapo kumbe.
Lakini nikinukuu kauli kwa kumalizia ya mwalimu, alisema kwamba kuna namna wamejifunza, wanakwenda kuyafanyia kazi matatizo yao na changamoto ambazo zilizowakumba, wanakwenda kurudi kivingine.
Ndio.
Meja Isamuyo
Baadaye Yanga tunampiga goli 5 Meja Isamuhyo. Yanga tunaenda kumpiga goli 5. Tunatangaza vita. Yanga tunatangazia vita. Vita maji maji hiyo baba. Tunaenda kuwapiga goli 5. Meja Isamuhyo, uwanja wa jeshi. Yanga hatoki. Na leo kuna watu wamekamatwa. Wewe, leo kuna watu wamekamatwa kule na lori zao za njano. Ule uwanja wa jeshi hauruhusiwi kuingia bila kibali. Mwenye haki ya kuingia ule uwanja ni Simba. Yanga subiri tarehe 3 aje Jumapili. Tumemshona kule, tunamsubiria. Kama nilivyoambia, Yanga sasa na samaki. Tumemkaanga kaiva, tunamgeuza upande wa pili, basi shughuli imeisha.
naenda kumgeuza.
Upande wa pili, upande mmoja ashaiva, bado upande wa pili.
Leo ukikutana na shabiki wa Young Africans unamwambia nini?
Sina cha kumwambia, naambia tukutane Meja Isamuhyo kwenye geto. Karibu geto. Karibu geto, karibu geto.
Pale geto.
Geto letu sisi. Karibu geto. Tulienda geto la kuazima.
Anaweza akaja akatoka.
Tulienda kwenye geto la kuazima.
Anaweza akaja akatoka.
Nisikilize. Tulienda kwenye geto la kuazima.
Tumempeleka loji.
Geto la kuazima ile. Ile geto la kuazima la mshikaji. Kwa hiyo tunabeta geto letu wenyewe sasa hivi.
Shukrani sana.
Nashukuru.